Akamwambia, ya Rasulullah, nimfunge ngamia alafu nitawakkal ala Allah au nimwachilie aende ale popote alafu nitawakkal kwa tarudi? Mtume sala salam akamwambia, bal aqilha watawakkal, mfunge alafu tawakkal ala Allah. Kwa hivyo sisi tunafanya vipi sasa hivi? Tunaambiwa mtu mathalan vaa hii mask kwa sababu kuna corona, sema ah, bwana tutawakkalna ala Allah. Nenda kapiga shindano, tawakkalna ala Allah. Weka distance, usikae karibu na mwenzako, anaweza kuwa anaumwa, tawakkalna ala Allah. Wewe sio mutawakkil, wewe ni mutawakil, na hii sio qadha ya Mwenyezi Mungu. Bal bwana Umar radhiyallahu anhu alipokwenda mara moja katika biladi Sham, akaingia mahali, kabla hajafika akaambiwa kunao janga huko, kuna waba. Akashaurisha masahaba wake akisema basi bora turudi. Akaja mmoja katika masahaba anaitwa Abu Ubaida, akamwambia afiraru min qadari llah ya amir muminin, unakimbia qadari ya Mwenyezi Mungu? Umar radhiallahu anhu akamjibu akamwambia, ingelikuwa sio wewe mtu mwingine kasema maneno hayo ya Abu Ubaida, bal naam, tunafir min qadari llah ila qadari llah, tunakimbia qadari ya Mwenyezi Mungu kwa katika qadari ya Mwenyezi Mungu. Halafu alikuwa Sayyidina Abdurrahman bin Auf, natumai alikuwa hayupo. Aliporudi akamwambia, bal mimi nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, ikiwa kuna kijiji chochote chenye janga, basi waliokuwepo ndani wasitoke na waliokuwepo nje wasiingie. Haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu unajua kwenye kuna nchi kuna janga, unasafiri nini? Hali una lazima gani? Hali ni dharura? Basi hiyo sio kufata kadari ya Mwenyezi Mungu, bali hiyo ni kufata amri yako wewe, sio kadari ya Mwenyezi Mungu. Halafu mtu mwingine atakwambia mathalan, bwana, ikiwa Mwenyezi Mungu kishaandika litakuwa tu. Ikiwa Mwenyezi Mungu kishaandika. Kuna mtume mmoja katika mitume wa zamani alikuwa anaabudu chini ya jabali, akamjia shetani akamwambia, ewe mtume, akamwambia naam, laanakallah, unataka nini? Akamwambia, bwana, si nyie mnasema kuwa hamna kikitochokezea chochote isipokuwa kile alichoandika Mwenyezi Mungu? Akamwambia ndio, laanakallah. Akamwambia, basi panda juu ya jabali, nenda kwenye mlima, jitupe, ikiwa wewe hujaandikiwa kufa au kutokezea, hakitokutokezea kitu. Akacheka yule nabii akamwambia, we maluni, Mwenyezi Mungu anatupa mitihani sisi, sisi hatumpi mtihani Mwenyezi Mungu. Wewe unapokaa kufanya mambo mabaya, ulikuwa hufati kanuni, hufati wajib, hufati sababu, alafu kasema kikiwa kimeandikiwa, basi wewe kama unampa mtihani Mwenyezi Mungu, unamwambia Mwenyezi Mungu, hebu nionyeshe leo mimi umeniandikia leo kufa, basi mimi nitatia spidi 200, nitafanya ninachotaka. Wewe ukifanya hivyo, basi unampa mtihani Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Bal Mwenyezi Mungu na mtume wake katufundisha tuchukue bil asbab, lazim tuchukue sababu zote na tufate wataalamu na tufate.